CCM oye! Musoma oye! Mama Chatanda oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Shikamoni wakubwa zangu. Nakushukuru sana mama kwa upendo wako mkubwa kuhakikisha umefika Musoma mjini kumnadi binti yako kipenzi Mgore Miraji Kigera. Kabla sijaendelea mama, naomba nikuhakikishie wananchi wa Musoma mjini wasipofanya makosa tarehe 29 Oktoba 2025 sitokuangusha. Ndugu zangu wana Musoma, niliyesimama mbele yenu ndiye mgombea wa jimbo la Musoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi, chama pekee ambacho ndiyo chenye mamlaka ya kuendelea kuhakikisha wananchi wa Musoma mjini wanapata maisha bora, wanapata elimu bora, wanapata huduma bora na wanaishi kwa amani na upendo. Ni mimi Mgore Miraji Kigera. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuambia nitaenda kuisimamia ilani hii. Yote yaliyoandikwa yanayohusu Musoma mjini nitahakikisha yanatekelezeka kwa 100%. CCM oye! Ndugu zangu wana Musoma, sisi ni mashahidi. Napenda nitoe pongezi nyingi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge aliyemaliza muda wake kwa kuhakikisha ilani ya 2020 2025 imetekelezeka kwa 100% na zaidi. Hayo yote walioyafanya yatakuwa ndio mwendelezo wa 2025 2030, na hakuna mwingine atakayeenda kuyasimamia ipasavyo isipokuwa Mgore Miraji Kigera. Ndugu zangu wana Musoma, hapa tuliposimama panakuja kujengwa soko la kisasa. Wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa eneo hili wametaabika kwa kipindi kikubwa sana, lakini mama yetu kipenzi kwa kutambua wafanyabiashara wadogo wadogo ameleta pesa bilioni 19.9 ambazo zinaenda kutekeleza mradi wa soko hili, kutekeleza barabara za lami, kutekeleza stendi ya Bweri. Hakuna mwingine anaweza kwenda kusimamia pesa hizo na zikafanya kazi ipasavyo, kwani mkandarasi tayari yuko site, isipokuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mgore Miraji Kigera. Ndugu zangu wana CCM, katika ilani ya 2025 2030 imejieleza wazi, tunaenda kusisimua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunaenda kupambana na uchumi jumuishi. Nyinyi ni mashahidi, manispaa ya Musoma katika huduma za jamii, Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri sana. Changamoto yetu ni uchumi wa mtu mmoja mmoja, na kwenye ilani hii hilo jambo limeandikwa na tutaenda kulitekeleza. Na kwa kuanza, Daktari Samia Suluhu Hassan ataenda kutoa bilioni 200 ambazo zitakuja kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ili kila mmoja wetu aweze kuinuka kiuchumi.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatakiwa kuendelea kupigiwa kura nyingi za kutosha, wafanya biashara wadogo wadogo mmezoea mnawaita machinga, lakini sio machinga, ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Wamenufaika na milioni 400 ambazo zimekuja kupitia NMB Bank. Sio mwingine aliyefanya, ni Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wana Musoma, kwa kuwa ilani yetu inatuambia tukapambane na uchumi jumuishi, uchumi wa mtu mmoja mmoja, ilani yetu inatuambia Itahakikisha inaendelea kuwekeza kwenye viwanda. Tunavyo viwanda vinatakiwa kujengwa, ambacho ni kiwanda cha chakula cha mifugo ya samaki, ambacho kiwanda hicho nitaenda kusimamia kwa kupitia ilani hii na kuishawishi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kiwanda hicho kije kijengwe manispaa ya Musoma. Na nyinyi ni mashahidi kwa nini napambana na kuomba tujenge viwanda hapa Musoma. Tunahitaji viwanda ili vijana wetu waweze kupata ajira na uchumi wa Musoma uweze kukua. Kwenye swala zima la afya, ameongea mama yangu hapa, Mama Chatanda. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kupambana na afya za wananchi wake. Afya ndiyo mtaji, afya ndiyo msingi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Serikali yetu imekuja na mpango mzuri wa bima ya afya kwa wote. Mkinichagua mimi na Daktari Samia Suluhu Hassan, hilo jambo tutaenda kulitekeleza na kila mtu atapata bima ya afya kwa kuanza na makundi maalum: akina mama wajawazito, watoto wadogo, watu wenye ulemavu pamoja na wazee. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana CCM, tunayo hospitali ya Kwangwa na hii hospitali Daktari Samia Suluhu Hassan katika ilani hii ameiainisha pia. Hivyo endapo mtanichagua, nitaendelea kuisimamia ili vile vitu vichache ambavyo havijakamilika viweze kukamilika na chuo kikuu cha afya kiweze kujengwa Kwangwa na tuendelee kusisimua uchumi wa manispaa ya Musoma. Ndugu zangu wana Musoma, ninawasihi na kuwaomba sana sana sana, tarehe 29 Oktoba 2025 tunatakiwa tutafakari mambo aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan na tukampigie kura nyingi za kutosha, na mkanipigie mimi mbunge wenu kura nyingi za kutosha, na mabadiwani wetu wote wa kata 16 bila kuacha kata hata moja. Ndugu zangu wana CCM, kwenye swala zima la elimu, Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuza elimu kwa kiwango cha hali ya juu sana, na kwa kupitia ilani hii imejieleza vizuri mpaka kufikia 2030 80% ya watoto wetu wote waanze elimu ya msingi mpaka kidato cha sita. Na katika kipindi cha miaka mitano 2025 2030, mpango mkakati wa elimu unakuja kuhakikisha ndani ya miaka mitatu watoto wetu wajue kusoma, kuandika pamoja na hesabu. Sio kuhesabu, hesabu. Na watoto wote watasoma bure. Nyinyi ni mashahidi, elimu imeboreka kwa kiasi kikubwa sana na ufaulu umeongezeka. Cha kufanya ni kumpigia Mgore Miraji Kigera ili akaendelee kuisimamia hii ilani na haya ninayoyaongea, ili watoto wetu waendelee kupata elimu kwa mustakabali mzima wa taifa letu, kwani elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Ndugu zangu wana Musoma, hatutakiwi kusita wala kujiuliza mara mbili. Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji kulipwa deni kwa kura nyingi za kutosha tu. Musoma imeinuka kwa mambo mengi ya kijamii na swala la kiuchumi, kila kitu kimeelekezwa hapa, na uchumi wa Musoma utaenda kuchachuka, na kila mmoja wetu, hadi mikopo ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu inayotoka kwenye manispaa yetu itaenda kutoka kwa wakati na kwa kuzingatia walengwa. Tukija kwenye upande wa wazee, wazee ndio hazina yetu. Wazee wetu tutahakikisha tunawapa mpango mzuri wa kuangalia changamoto wanazokutana nazo, kwani bila wao sisi tusingekuwa hapa. Ndiyo maana Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na kuanza na bima kwa wazee. Naomba niwaambie wana Musoma, tunao wazee wetu ambao wapo kwenye mpango wa TASAF. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ilani ya 2025 2030 inakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha TASAF inawafikia wazee wetu ambao ni walengwa, na kwa kiwango ambacho kinawastahili kujikimu. Kwa kuzingatia muda, mimi bado niko na nyinyi sana hapa. Leo nimekuja na mama yangu kipenzi, amekuja kuniombea kura, amekuja kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kura na madiwani wetu wote wa kata 16. Ninaomba niwaambie, kabla sijaenda kukaa, mtuhakikishie haya ambayo Daktari Samia Suluhu ameyafanya, mnaenda kumlipa kwa kura nyingi za kutosha. Naomba nione kura za Daktari Samia. Mama Samia oye! Musoma mjini oye! Wana Musoma, naombeni kura zenu zote za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 Oktoba 2025. Naomba kura za ndio kwa mimi mbunge wenu ambaye niko tayari kutumwa popote, niko tayari kufanya kazi usiku na mchana, niko tayari kukimbia popote pale kuhakikisha Musoma mjini inapata maendeleo na inainuka kiuchumi. Ninawaombea madiwani wangu wote wa kata 16 kura nyingi za kutosha, isipotee kata hata moja. Ninawapenda sana, naomba niwaambie hamtafanya makosa na sitowaangusha. Mama Samia amefungua njia na Mgore anakuja kufunga kwa Musoma mjini kufanya maajabu kama aliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Musoma oye! Mmemuona? Mmemuona Mgore? Mmemuona anavyozungumza? Mmemuona anavyoomba kura kwa heshima? Mmemuona alivyo mnyenyekevu? Mmemuona alivyo na upendo juu yenu? Mtampa kura? Mtampa kura? Mtampa kura na Dr. Samia Suluhu Hassan? Mtampa kura na madiwani wake ili aweze kuwafanyia kazi katika halmashauri ya mji huu wa Musoma. Piga makofi kwake. CCM oye!